Unajua watu ambao wanafuata William Ruto leo hii ni watu ambao walikuwa wanafanya maandamano kama wanapinga William Ruto. Hao ndio watu ambao walikuwa wanadai kwamba Ruto amewaibia nini kura. Nataka kusema hivi, kama kuna watu wajanja hii Kenya, kabila mbili, Kikuyu na Mkisii, na wata pretend kwako ufikirie kwamba uko nao, lakini wanajua jinsi wanajipanga. So usitarajie kwamba ati Mkikuyu arushe mawe, arushe Ruto mawe, utangoja hadi Yesu rudi. Kama unangoja. Kama unangoja. Mkikuyu ukileta anachukua. Kwani si walitembea, uliona kwa mahali alipiga Raila Odinga 2022? So walikuwa wanajaa rali ama wako wanakuja? So walikuwa wanakuja baada ya siku ya kura. Si anaambia mzee na namba yako ni hiyo, tulia naye hapo. So Wakisii Wakikuyu ni watu wamejua bwana. Watajaa hii siku 7 wataenda kwa Ruto yote. But kumbuka mtu mmoja ni 5,000. Akikuja Western 200. Akienda Luo Nyanza 200. So angalia bei yako. Angalia bei yako. Pili, nataka kusema Ruto amekuja hapa Nairobi. Pesa ngapi alikuwa anapewa watu? Huyu ambaye anasema uongo hapo nyuma. Pesa ngapi alikuwa anapewa hapa Nairobi? Ndugu zangu, angalia bei yako. Kama wewe ni bei ya nyanya bondeka, tulia kwa nyanya bondeka. Hapo ndio utahesabiwa. Kama wewe ni nyanya ambayo unafaa kuuzwa supermarket, enda supermarket. Kama Wakikuyu na Wakisii, bei yao ni supermarket Naivas, si Soweto. So usitarajie mtu ya supermarket atarusha mawe. Supermarket atangoja mwenye kununua ndiye anaenda kwa supermarket kuchukua tomato kwa supermarket. But mtu wa Soweto atatembea aende kwa Soweto kwa vibanda kuchukua tatu 10. Hiyo ndio klasi yako. Siasa ya Western na siasa ya Luo Nyanza. Luo Nyanza ni siasa ambayo tunafaa tubadilishe sisi kama vijana. Sio kama viongozi, sisi kama vijana. Mtu anasema ya kwamba ati sisi tunapewanga viongozi. Ni nani huwa anaonanga Raila Odinga na bunduki nyuma yake? Chagua huyu mtu yangu ya ODM. Nani huwa anaonanga Raila Odinga nyuma yake? Ukishafanya ujinga na akili yako unakuja kulia hapa Jacaranda. Bado utalia. 2027 bado utalia tena. Hakuna Raila Odinga nyuma yako na bunduki, chagua mtu ya ODM. Then unakuja hapo unalia, oh, watu wa ODM, Raila anatupea. Raila anasimama nyuma yako, pigia chila yako kura. Umemwona Raila Odinga wapi? Nataka kuambia mahali imefika. Kama utabadilika wewe Muluya, wewe Mjaluo, 450 years coming, bado utakuwa slave. Kazi ya kufanya maandamano na kuendesha bodaboda na kuamka asubuhi kusoma gazeti na kuenda tena pale kwa ofisi ya governor umeng'edhia, unangoja boss pole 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 upewe 2,000 uende nayo kule madondo tena wewe ngoja another 2 weeks. Hiyo ndio utafanya. Nairobi hii, enda kwa gazeti asubuhi. Kabila ngapi? Jaluo na Muluya. Wao ndio wanajua kufanya analysis ya siasa. Saa 12 wako, hey, Ruto endi. Ruto endi, endi. Hawa Kikuyu hawa wajinga sana. Wametutumia, wametuzoea raundi, watatujua. Then ikifika jioni unakukunyata unaingia nyumba ya Mkikuyu. Kwa nini uingie nyumba yenu? Ndugu zangu, vijana kutoka Luo Nyanza na vijana kutoka Western, imefika wakati ubadilishe siasa. Kama huyu mtu atusaidii, wachana nayo. Kuna independent, kuna chama, chagua. Kwa sababu wewe hutaki maendeleo, ndio maana unapigia chama. Chagua mtu wako. Mimi naoshindwa, kwani watu wa Ugenya wao ni ng'ombe? Si watu wa Ugenya walikuwa wanaona David Ochieng? Si mtu wa ODM pia anakujanga kwa debe? Nini? Ugenya constituency. Kwa nini inachaguliwa David Ochieng inawachiliwa mtu wa ODM? Haya, twende Kisumu, Kisumu East. Sabir Shakir. Si anakuanga mtu wa ODM? Hizo mara mbili akishinda independent. Kwani wao watu wa Kisumu East waonangi mtu wa ODM? Si wanaonanga mtu wa ODM? Then unakuja hapo unalia, oh, Raila anatulazimisha. Raila Odinga huwa anaramuka kila siku akwambia chagua mtu kama huyu. Nataka kusema hivi. Usipobadilisha siasa yako, Ruto anakutumia hii 2026, 2027, 2028. Ruto anakuweka kama hapa na binguni. Ukijaribu unapigwa matako kweli kweli. Na narudi West, na narudi Central. Hii 2027 tusipojaranjaruka, my friend, tunarudisha Ruto kama Luo Nyanza na Western. Akimaliza kukula kiapo pap Central anapanga, anaanza kupanga na Central.
Wewe unang'edhi hapa unaambia bro, wewe una numbers, tulia tukupa. Na ukileta unapigwa kwa sababu wewe ndio mwenye polisi, wewe kutoka polisi. Mawe na polisi ukicheza unapigwa matako, unalia, unapelekwa mochari, serikali inasonga mbele. Sivyo ndio vitu imefanyika. We must to change. We as young, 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 young people. Kwa sababu tunatumika then tunakuja kulia. Wewe kijana, engineer, kama unataka kusimama, simama. Muda sikuandareta anakuambia wewe una pesa. Una pesa kwani baba yake ndiye akona pesa?
Yawa.
Simama, kama unataka kusema simama. Hii mtu anakuambia Western na Luo Nyanza ndio wanasema majani. Wewe mjukuu anataka kusimama, uko na majani. Nikisha kuganja majani yangu, nikienda kukula maendeleo kwa parliament unatena unalia. Mjukuu aongei. Si nilikununua? Si wewe ni mtu ya 500. So 500 kwa miaka 5 tulia hapo na hiyo 500 yako. Nimalize nirudishe pesa yangu. Nini mnatulia? So to must to change. Tuangalie viongozi, wewe ni nani? Angalia enda hapa Central. Since 1997, muda sikudanganyi. Mjaluo amekuwa kwa serikali zote. Since 1997. Raila aliingia 97, akakuwa katibu mkuu wa chama cha KANU. Si Raila Odinga 202 si ndani ya serikali. Haya, 207 sasa ndio tukaingia na viatu zote. Akagawa katikati. Nini? Haya, 2013, 2017, sasa saa hii sasa ndio ameingia kabisa. Analala tu anapiga anaruhusa baba tutoe nani tuweke nani? Nitolee. Sasa nini unalia? Bado unataka maendeleo gani? Uliza mwenye anafaa kufanyia maendeleo, kufanyia maendeleo. My friend, nini unataka? Since 1997 Mjaluo amekuwa kwa serikali. Maybe Mluya alikuwa kwa 202 peke yake kwa serikali. Hii muda zote Mluya hajakuwa kwa serikali. So Mluya ndiye hajakuwa kwa serikali mingi. Mjaluo amekuwa since 1997 Mjaluo kwa serikali hadi wa leo. So Mjaluo anataka serikali gani yenye anataka? Kama hii yenu ambayo mko ndani hamtaki kusaidika. Uhuru Kenyatta 50-50, William Ruto 50-50, Kibaki 50-50, Moi the same, rais marais watatu. Nini mnataka Wajaluo? Then mnasema ati Mungu kwa serikali. My friend, ngojeni serikali yenu binguni. Nikimaliza nataka kusema hivi. Kuna mwanadada mmoja ambaye anafanya kazi nzuri kusaidia watu. Kiongozi inaonekana kuna mwanadada mmoja ambaye anaitwa President Imonje kule Mombasa. Anasaidia watu kwa sababu si amechaguliwa. Ukiona kiongozi ambaye anasaidia mtu, huyu ni kiongozi. For example, nikimalizia, mtu kama Sonko. So Imonje anafanana na kama Sonko. Sonko alijenga jina lake jinsi huyu mama anajenga jina lake. Kama wewe ni kiongozi na umebarikiwa, saidia mtu. Kama uko na uwezo ya kulipia mtu karo ya shule, mlipie. Kama uko na uwezo ya kupeana direct mambo ya nini kazi, peana kazi. Mambo ya connection. Kama Imonje, tunataka viongozi ambao wanataka wameonyesha nia ya kukua women rep ya Mombasa County. Imonje tuko na wewe, tunataka vijana ambao wanasaidia vijana wenzake. Asanteni. Wajaluo na Waluhya, serikali mbinguni.
Tunaletuanga viongozi wenye hatutaki. Unapata Luo Nyanza tunachaguanga viongozi wenye wanatetea chama, si viongozi wenye wanatetea wananchi. Kama Luo Nyanza tukikaa sana sana tukiangalia, mostly viongozi wenye wako kwenye Luo Nyanza ni watu wa kutetea chama, si kwa kutetea wananchi. Ukiangalia hapa bunge la wananchi Jacaranda hapa, unapata viongozi wa, kama unaweza pata Mkikuyu ama Masai ama Mnandi ndiye anasaidia mtu wa bunge la Jacaranda hapa, lakini jamii ya Jaluo haiwezi kusaidia. Ati jamii ya Mjaluo anangojea ukufe ndio akununulie sanduku. Jamii ya Mjaluo anangojea uumie aende kulipia bili ya 150,000, lakini unaingia nayo kwa nyumba, umetoka hospitali, utakula hakuna na huna hata kitu ya kulipa nayo rent. Umekaa kwa jela miezi 5 umetolewa. Nikuulize swali, utaenda kulipa pesa gani ya nyumba? Sasa.